Diplomatic medicine ya commitment to dini hakuna na haitapatikana popote ikiwa hiyo ndio msimamo wengine wamechukua. Na tujue kwamba katika global politics sisi mambo ya Palestine na Israel pia inakuwa na effect katika continent ya Afrika. Ya sisi kama taifa la Kenya, internationally tumedeclare kwamba tunaunga mkono Israel kabisa kamilifu, hiyo hatujaficha, na we've paid the price for that, sababu uliona hata kwa hiyo kongamano rais wa PLO Mohamed Abbas alikuwa huko, na tukichukua msimamo namna hiyo then utajua kwamba nchi za Waislamu ambao pia wana uhusiano na PLO watatuona kwa njia nyingine. Kwa hivyo mambo ambayo yanafanyika nje ya Afrika, ndani ya Afrika na nje ya Afrika inayohusu dini, bila shaka na msimamo wetu, na hatukuanza leo kusimama na Israeli, hatukuanza leo. It is historical kwamba Kenya ina uhusiano kamili na Israel na United States, na hiyo hatufichi, hatujawahi ficha. Na hiyo ikifika mambo kuangalia katika kura kwamba hii nchi inaegemea sana upande wa Israel, utatarajia kwamba the Arab countries katika Afrika kwamba watasimama na sisi, na hiyo haina dawa ya udiplomasia. Francophone pia wakiwa na malengo zao, hata utumie udiplomasi aina gani haiwezi kupata suluhisho yeyote. Kwa hivyo sisi kama nchi tunafaa kwa sasa kutafakari, lakini si kwa sababu ya kupoteza kiti. Tunajua kwamba sisi ni nchi yenye nguvu. Kuna nchi tatu wako na nguvu ama mbili in the Sub-Saharan Africa. Hiyo ni Nigeria na Kenya, in terms of infrastructure, in terms of a robust economy, in terms of democratic leadership. And I think as Kenya tuko katika kiwango chetu sisi wenyewe na tunaweza kugongamana katika world stage kwa mambo mengi na kujijumuisha kwa mambo mengi kule katika world stage, na ile nguvu tunayo inaogopwa. Na kwa hivyo naweza kusema our strength ndio imekuwa pia our undoing na misimamo yetu, na dawa ya kusema tutumie sasa kutibu na diplomasia, hiyo haiwezekani. Tuendelee na msimamo wetu vile tuko, we pay the price for it, na nafikiri kwa sasa lazima tuelekeze akili zetu hapa Kenya. Raila Odinga na William Ruto walikuwa na azimio mzuri sana ya Afrika na uwakilishi wa Kenya katika AU Commission. Kwa hivyo hiyo nguvu yetu tupase tuleta hapa nyumbani, tuimarishe umoja wa Kenya na pia tuimarishe nchi yetu. Itafika wakati hizo nchi watatutafuta.